Mambo vipi?
Mambo freshi.
Toka wapi na wewe shabiki wa
Mimi bwana ni mwenyeji wa hapa hapa Tanzania, ni mwenyeji wa hapa mji wa Dar es Salaam, ni shabiki wa Young Africans Sports Club, lakini leo nimekuja hapa kwa ajili ya kuisupport TP Mazembe kwa sababu hawa TP Mazembe sisi ni ndugu zetu, ni jamaa zetu, ni majirani zetu, na wao ndio waliotuleta hapa leo, kwa sababu bila wao Mazembe kuileta game hapa sisi tusingeweza kuiona hii game leo.
Kwanza naona umeweka uzi wa Mazembe na chini wa Yanga. Hongera sana.
Asante.
Kitu gani kimekufanya wewe mpaka umeingia gharama kununua uzi wa TP Mazembe lakini pia na kutupia uzi wa wananchi?
Kama nilivyokuambia kwamba Mazembe si ni ndugu zetu, kwamba nimeamua kwanza kuiwakilisha Yanga Afrika kwa sababu ndio chama langu la nyumbani, lakini pia nimeamua pia kuwawakilisha Mazembe kwa sababu ndio waliotuleta leo hapa. Kwa leo tumekuja kwa ajili ya Mazembe, lakini Yanga kwanza, Mazembe baadaye.
Hebu tuambie labda unafikiri leo Mazembe wanatoka ngapi na anaicheza?
Hii mechi ya leo ni ngumu kusema kwamba Mazembe wanatoka ngapi, itakuwa ni ngumu, lakini mimi binafsi namtakia kila la heri Mazembe apate matokeo mechi hii ya leo. Sasa kutabiri kwamba atashinda ngapi, kwa sababu mechi ya leo ni ngumu kweli kweli. Huyo Esperance sio timu ndogo, ni timu kubwa na amejipanga na amejiandaa kweli kweli kuja kufanya kwa ajili ya mashindano haya ya siku ya leo. Ila Mazembe namhakikishia kwamba leo anaweza kupata matokeo.
Unaweza ukatuambia kidogo ugumu uko wapi kwamba Mazembe anaweza kapata tabu kushinda?
Ugumu upo kutokana na kwamba Mazembe, yani hapa kwa kifupi wote wapo ugenini. Mazembe yupo ugenini, Esperance yupo ugenini. Lakini kutokana na support ya Watanzania tunajua wengi wataisupport Mazembe, Mazembe kidogo atapata advantage ya ushindi.
Mazembe wamewapa heshima Tanzania na mashabiki wa Yanga na Simba wengi wanaifuatilia sana TP Mazembe huko kwao. Labda nafikiri kuna lipi la kujifunza kwa timu za Tanzania kwenye timu zingine za ugenini?
Kwa kweli tuna kitu kikubwa sana cha kujifunza kwa sababu ukiangalia Mazembe alivyokuja hapa, kwa kifupi si kwamba kwao kuna machafuko au kuna kitu chochote ambacho kimpelekea asicheze mechi nyumbani kwake, hapana, bali ni heshima tu kwa nchi yetu. Kwa hata sisi tujifunze kutokana na wenzetu kiasi gani wame advance katika mpira. Hata sisi kija kutokea mechi moja ya kimataifa ya Yanga Afrika kaenda kupigwa Kongo, sio mbaya, itakuwa ni fresh pia. Sisi kama wana Yanga tutasafiri kwenda kuipa support timu yetu kule, na wale wenyeji wa kule Kongo wataipokea Yanga Afrika kama timu yao ya nyumbani.
Ni mashindano ya AFL ambapo kwa Tanzania Simba wanawakilisha taifa na wako safarini kwenda huko. Hebu tupe neno moja kuhusu mtani wako.
Kuhusu mtani mimi nasema kwamba mwendo kaumaliza, kwa sababu tukisema kwamba akashindwa kutumia vizuri uwanja wa nyumbani ataenda kutumia vizuri uwanja wa Misri, nitakuwa ni muongo na sipendi kuwa mnafiki katika hilo. Niseme tu ukweli, mwendo kaumaliza. Kama ikitokea ame advance kwenda mbele zaidi, pia itakuwa ni hongera kwake, lakini asijipe matumaini ya 100% kwamba ataenda kupindua meza kule ugenini, ni ngumu.
Kwa nini ugumu uko wapi? Kwa sababu nao wamejipanga vizuri na tusihisi kwa historia.
Level ya kiuchezaji sisi tumeiona mechi baina ya Al Ahly na hawa Simba, tumeiona, tumeitazama performance ya timu moja moja, performance ya uwezo wa mchezaji mmoja moja, performance ya benchi la ufundi. Ndio maana tunakwambia kwamba mtani mwendo kaumaliza. Ikitokea la kutokea, hiyo ni bahati nasibu.
Kesho Jumatatu hapa hapa kwa Mkapa unakutana na Azam. Hebu tupe tathmini yako.
Azam wanajua kwamba wanakuja kuwakilisha, lakini ubingwa tunao Yanga Afrika. Yaani ushindi wa kesho kwetu ni lazima, wala sio ombi. Azam hilo swala analijua vizuri sana. Anajua kwamba anakuja kucheza na timu ambayo inachukua ushindi kwa 100%. Pamoja na kuwa mechi ya kesho ina changamoto nyingi kutokana na kubadilishiwa ratiba. Ilitakiwa tucheze tarehe 25 katika uwanja wa Chamazi, tukapelekwa tucheze tarehe 22 katika uwanja wa Chamazi, tena imepelekwa na tarehe 23 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kutokana na kubadilishwa ratiba, mechi itakuwa na changamoto nyingi, lakini tunasema sisi kama wana Yanga Afrika tumejipanga, kambi popote na vita ni wakati wowote. Yanga Afrika ushindi kwetu ni lazima.
Mtani wako anasema mwaka huu, msimu huu unatakiwa upambane sana kupambania nafasi ya pili, kwa maana kwamba yeye amejihakikishia nafasi ya kwanza. Wewe ili unamwambiaje na kwa level ambayo umefikia sasa hivi kwenye msimu huu mpya wa ligi?
Of course maneno kaumbiwa mwanadamu na kusema ni jadi yake, acha aendelee kuongea, lakini mwenyewe ukweli anaufahamu. Level yetu ya Yanga, kikosi tulichonacho sisi na kikosi walichonacho wao ni vitu viwili tofauti. Yaani sisi kweli tumepoteza mechi moja ya EF, lakini si kwamba tumeshapoteza ubingwa wa ligi ya nchi hii. Safari bado ni ndefu sana. Safari bado ni ndefu sana. Sisi Yanga tunajua tunachokifanya. Kwa hiyo wala usitutabirie vibaya kwa sababu ya kupoteza hiyo mechi moja. Sisi tunachokifanya tunakijua, na mwaka huu lazima tuutetee ubingwa. Yeah.
Mkitoka hapa mnakutana na Singida Big Star.
Labda nafikiri ni mna uhakika pointi 3 kesho na Ijumaa mnapokutana na Singida ili kupiga hatua zaidi kwenda nafasi nzuri zaidi, kujiwekea nafasi nzuri.
Sisi kama wana Yanga Afrika tunasema kwamba mpira ni mchezo wa makosa, mpira una matokeo ya aina tatu, lakini sisi tunasema kwamba kila mechi tutakayokutana nayo wana Yanga Afrika, kitu cha kwanza kwetu ni pointi 3. Itakalotokea mbeleni lolote litokea, lakini sisi cha kwanza kwetu ni pointi 3, ndio muhimu kwetu. Baada ya hapo sasa tutajua nini mechi inayofuata. Tukimaliza mechi ya Azam tunaanza kuijadili mechi ya Singida.